Already in studio with me. Now, today is the World Heart Day, which is an annual event that seeks to create public awareness of heart diseases. The main emphasis on this day is the prevention of such diseases and its global impact. The day is being celebrated at a time when experts have warned that a quarter of Kenyan or the Kenyan population might be suffering from heart-related diseases. Tobias Chanji with that report.
Meet Josephine Kioko, a water vendor at Chuda Mwisho in Mombasa, who was involved in an accident 14 years ago. She is forced to walk with a metal chip placed inside her legs. The accident, she says, affected her heart due to clotting.
After 5 years nikaanza kusikia ni kama moyo unadunda dunda, sielewi, lakini nikawa tunaendelea na kliniki hivi hivi.
Come January this year, Josephine was forced to take a bed rest for 4 months.
From January nilipewa bed rest, nikaambiwa niko na blood clots kwa mguu, kumbe hiyo damu inapanda tu inakuja mpaka kwa moyo.
Josephine is among millions who participated in today's public awareness by walking for over 10 kilometers after being screened and given medication at Chuda's AIC Church.
Ni kulingana na vile sasa alinishauri, sikuwa nikijua na sikuwa nikielewa kabisa kabisa, lakini jana akanisaidia, akanipatia dawa na akanielekeza zile zingine nitaenda kuchukua, na mambo mengine nilikuwa sijui kuhusu hiyo akanielekeza pia.
Others unsure of their condition also turned up courtesy of Heart Center, an organization led by Dr. Frederick Bukachi and one that specializes on heart diseases.
Nimekuja hapa kusudi nichekiwe, nijijue kuhusu huu ugonjwa wa moyo ni vipi. Naweza kuwa natembea na sijijui kama ninao.
Tumekuwa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, tukaweza kuona wagonjwa karibu 150, na leo pia tunatarajia kuona wagonjwa wengi.
He says that heart diseases usually emanate from diabetes and high blood pressure that is mostly caused by lifestyle. Those affected by the two diseases in Kenya are approximately a quarter the population. Thus, it might be a similar figure with those suffering from heart diseases.
Mmoja kwa watu wanne wazima wako na ugonjwa ya pressure, na tukiangalia hiyo nambari ni kubwa, na tunajua vizuri kama chanzo cha ugonjwa wa moyo ni pressure, huenda ikawa namba ya watu wale wako na ugonjwa pressure ya moyo pia ni kubwa.
The conveners will also be traversing other counties to spread the awareness initiative and why it is important for people to go for screening.
So it will be going all this way from Mombasa, Kibwezi, Machakos, Nairobi, Nakuru, Kericho, and up to Vihiga.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.